Watu usipofanya hivi kuhangaika katika maisha ya ndugu yangu Zedoni. Usubiri gari gari na michango ukiwa umekufa. Yaani wakati unahangaika kama hivi hawakuoni kama unahangaika, hawakuoni. Wakati unatafuta kama hivi unawaomba jamani nisaidieni, hawakuoni. Ila subiri ukifa, sifa za kijinga jinga nyingi nyingi utapata. Utasikia hey, utasikia marehemu alikuwa mpole, akija baa anapotoa ofa tuna
Michango ya kila aina inakujaga. Mpaka michango ya viongozi. Utasikia huu mchango wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Yaani akija baa anapotoa ofa, hey, danga lake mimi nalijua. Hapo unapotafuta jamani, nisaidieni nisije kudhalilika kwenye siku ambayo ya mwisho mkanipa misemo mibaya. Oh, marehemu alikuwa maarufu huyo, ila umeona iko kijeneza chake kama kibiriti kilicholowa na mvua kimesinyaa.
No.
Ndo kazi yao, wanasubiri kunani kukuchamba.
Wasubiri kutuchamba na madongo mengi.
Kwani alikuwa wapi huyu? Siku zote alikuwa wapi jamani? Anatia huruma. Pindi uko unapita una mvi mpaka kwenye kwapa.
No.
Usinyanyue mkono mbele za watu. Simango. Nani? Si huyu Selengo alikuwa nani anaigizaga na marehemu Kanumba huyu. Mvi hadi kwenye kwapa. Kwani alikuwa wapi huyu?
Yaani kazi yao kuongea. Kipindi unaumwa hawana habari na wewe hata siku moja.
Anaigiza vizuri huyu kaka jamani.
Kipindi unatafuta na wenyewe hawana habari na wewe. Ila ukifa.
Sasa niwaambieni, naitwa Uncle Selengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Maskani yangu ni pembeni ya geti. Mimi mchana sina starehe wala sikijui kitanda, ila usiku brazameni mwenzangu ni mbwa, mlinzi wa geti. Usisahau basi kusubscribe
Yap.
Selengo Comedy, uishi na mimi. Unajua unaponiweka mimi nakuwa ndo mimi ndo kama wewe. Sasa wewe kwa tumenuna, mimi nakufurahisha, wewe ni faida hiyo. Sio lazima mpaka nikupe ofa bia, wewe bwege ni.